Hujambo mwanafunzi bora na karibu katika kitengo kingine cha hadithi. Hadithi hizi ambazo mimi hukusomea zinasaidia sana katika kukuza, kusikiliza na kuzungumza. Ni vizuri huwa unasikiliza kwa makini ndiposa uelewe ni nini kilichoelezewa katika hadithi. Tuanze kwa kuangalia picha ambayo tunayo katika hadithi yetu. Ni nini unachokiona katika picha? Naona nyumba ambayo paa lake limeng'olewa. Na nyumba hii inakaa kama shule na labda ni darasa. Baada ya kutazama picha, ndiposa sasa tunaenda katika mada ambayo itatuelekeza katika hadithi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kutazama picha na kubaini haswa ni nini unachokiona na unafikiria ni nini kinachoendelea pale, kabla ya kwenda kwenye mada na kabla ya kusoma hadithi. Kwa hivyo tumeona picha yetu, tusome mada. Na mada yetu ni paa la darasa lang'olewa. Baada ya kusoma mada, utajua ulichotarajia ndicho ulichokisema. Tuanze kusoma. Paa la darasa lang'olewa. Asubuhi mapema ndege waliimba mtini. Hewa ilikuwa tulivu. Ndege walifurahia wakati jua lilipotoka. Saka aliamka na kwenda shuleni. Alipofika shuleni alipata paa la darasa lao limeng'olewa na upepo. Saka na wenzake walishtuka. Baadaye, mwalimu alifika na kuwaeleza wahamie darasa lingine. Wanafunzi walipangua madawati yao. Walisaidiana kuyabeba madawati na kuyapeleka walikohamia. Waliyapanga madawati hayo upya. Wanafunzi wenzao waliwakaribisha katika darasa lile. Mvua kubwa yenye upepo ilinyesha sana siku hiyo. Shughuli ya kulitengeneza paa ilitatizwa. Hata hivyo, wajenzi walifanya bidii kulitengeneza paa hilo. Baada ya siku 2, wanafunzi walirudi darasani mwao. Wanafunzi walishukuru wajenzi kwa kuwatengenezea darasa lao. Natumai mwanafunzi wangu umeelewa hadithi hii ambayo ilikuwa inahusu paa la darasa ambalo liling'olewa. Tuseme kwa mfano paa lenu ling'olewe na upepo. Unaweza fanya nini? Jadiliana na wenzako. Nitawaandikia hadithi nyingine kipindi kijacho. Kwa heri kwa sasa. Kitabu hiki ni cha serikali na kinatumiwa sana sana na watoto shuleni. Kwa heri.